Tenwek kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali ikiwemo Friends of Tenwek, ICA Lion, World Gospel Mission, Samaritans Purpose, Amapas pamoja na benki kadhaa mjini Bomet wameandaa mbio maalum za kuchangisha fedha kusaidia magonjwa ya moyo ambao wamelalamikia kuwa ni gharama ya juu na matibabu zaidi. Mbio hizo za kilomita 10 zilianza katika lango la hospitali hiyo na kuelekea hadi uwanja wa IAF, zikivutia zaidi wakazi wa kaunti ya Bomet kutoka maeneo mbalimbali. Tazama taarifa hiyo.
Ben Siele, mkurugenzi katika hospitali ya Tenwek, amesema kuwa ugonjwa wa moyo una gharama ya juu sana katika matibabu na wagonjwa wengi hupata changamoto kubwa za kifedha ili kumudu huduma hizo. Ameeleza kuwa hospitali hiyo inakabiliwa na deni linalozidi shilingi 800,000 kutoka kwa wagonjwa waliopokea matibabu na kurejea nyumbani, na kuongeza kuwa lengo la mbio za mwaka huu ni kukusanya shilingi milioni 48 ili kusaidia kulipa deni hilo.
And it is an initiative that we started as AGC Tenwek Hospital to raise funds towards the compassionate cases and cases that we have in the hospital. A number of times we have patients who come to the hospital, they need medical help, but they may not afford the cost of that treatment.
Maureen Cherotich, ambaye alipata matibabu katika hospitali hiyo miaka 15 iliyopita, amesema mbio kama hizi ni muhimu katika kuwasaidia wagonjwa wanaolemewa na gharama za matibabu ya moyo.
Treating heart condition is expensive. The surgery was expensive. So my family was really scared about the finances. But at that time there was a NHIF. NHIF covered like three quarter of my treatment, and my family was able to raise the remaining fund.
Washiriki wa mbio hizi wameeleza furaha ya kushiriki, wakisema wamepata motisha na wako tayari kushiriki tena siku zijazo.
Nilikuwa nakimbia tu nakimbia tu ya kujaribu jaribu na civilian. Nikasema nilipoona ikitangazwa kwa Facebook Heart in Motion, nikasema I will be part of it, nijaribu nione tu nitakuwa namba ngapi. Wengine alikuwa ananiambia utakuwa wa mwisho.
Brian Kemboi mwenye umri wa miaka 18 na mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Chepkoshiam aliibuka mshindi kwa kukamilisha mbio hizo kwa dakika 20.
My coach aliniambia enda jaribu tu. Yangu nakimbia 5000 kwa shule na 3000.
Hospitali ya Tenwek inaendelea kuongoza nchini katika matibabu ya ugonjwa wa moyo, hasa kwenye upasuaji, na huduma zake zinategemewa sana na Wakenya katika maeneo mbalimbali. Nikiripotia TV47 nikiwa kaunti ya Bomet, mimi ni Gloria Mogore.